Nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alijua kutustiri wana East Africa, na huko nchini Nigeria kuna baadhi ya watu sasa hivi wanaamini ana mtonyo zaidi kuliko wasanii wakubwa nchini kwao. Miongoni mwa watu ambao wanaamini hilo ni comedian maarufu kutokea huko nchini Nigeria anaitwa D1. Yeye baada ya kuona Diamond Platnumz akiwa anagawa noti za dola mia mia, unajua namna ambavyo alikuwa anazitunza zile noti za dola mia mia, unaweza ukahisi pengine hii ni bukubuku au elfu kumi elfu kumi, ila noti moja ya dola mia kumbuka ni zaidi ya shilingi za Kitanzania 268,000, mshahara wa mtu wa mwezi. Alianza kutunza kwenye ile traditional wedding, akaja kwenye white wedding, kwenye after party ndo akatunza dola za mia mia zile za kutosha. Alianza kwa mama wa Priscilla Iyabo Ojo, akaja kwa kila mtu ambaye alikuwa ndani ya ile klabu ambaye amekaa kaa na shangaa, basi lazima unachapwa dola mia mia. So alitunza a lot of money. Na according to huyu comedian ni wa kwao jamani, sio Mtanzania. So ni wao wa kwao huko huko wameanza kucharuana wao kwa wao. Anadai kwamba huenda mwamba alitunza zaidi ya dola za Kimarekani 350,000. Dola za Kimarekani 350,000 ni sawa na milioni kama 900 hivi na zaidi za Kitanzania. So hela ambayo aliitunza pale ni kama milioni 900 hivi na zaidi. Sio taarifa za kwangu mimi Dosimba, ni huyu mwamba kutokea huko nchini Nigeria. Hem, ngoja nikuwekee hapo msikilize, japo ameongea kwa Kiingereza ila kile ambacho amekiongea ni hicho ambacho nimekujuza. Msikilize hapa then ninarudi.
Diamond Platnumz is richer than DAVIDO, WIZKID, and Burna together. I did not believe that East Africa artists, they were this wealthy. I did not believe in my life. This one is not noise. We are seeing the money. He came for a wedding, for Priscilla's wedding, Priscilla and Juke's wedding, and he has spent more than $350,000 cash. Cash. The least that he gave everybody that he saw was hundred dollars. Do you know how much he sprayed his celebrants at the wedding, at the club, at the after party, at the white wedding, at the traditional wedding? Do you know how much? He was even giving policemen $100. $100 is 170,000 naira. That is more than their salary. That is the real money. No be all these our artists, they go promise you something, Baba, until you put them for social media or something, they no go give you. Even some, if you post them, they will do like they don't see them. We don't want to start bringing examples. But this is a lesson to especially our artists in Nigeria. You guys should calm down. There is money in other parts of Africa. Look at East Africa representing cash. Ha! Omo. I don't believe that Diamond Platnumz or all these people, they get money like that. Oh. That means all those things for in teeth now real, now original. Our own. Almost all our celebrities now so fake that they wear. Fake life, almost all of them. Even some who no expect self, we they see say that they wear fake luxury brand. And some people are defending that nonsense. Don't you know you are spoiling business? You are spoiling the economy if you are wearing fake luxury brand. If you know so you no get money, go wear Adire or go wear Aso Oke. Omo, I respect you, Diamond Platnumz, and every East African artist. This is a big shout out to you guys. You guys are the real money, not all this noise that we do here. You guys are the real money. Everywhere good, my people. D1 here. Shalom.
So kama umemsikiliza vizuri, D1 anamaanisha Diamond Platnumz ni tajiri zaidi ya, yani ukijumlisha ukwasi, unajua maana ya ukwasi, ule utajiri wa DAVIDO, Burna Boy pamoja na WIZKID together, ukiwaunganisha wote bado utajiri wao hawamfikii nani? Diamond Platnumz. I say. So kuna baadhi ya wa Nigeria hapa wamekubaliana na comedian huyo, ila kuna baadhi yao wamemcharua kweli kweli na kuhisi pengine anachokisema Sio cha kweli. Mfano huyu anaitwa MC Marco Polo anasema guys always watch on mute or better yet sikia. Okay, sawa. Anaitwa Edutex anasema kwamba even Diamond Platnumz fear WIZKID and DAVIDO. Anaitwa Soulbeat anasema kwamba imagine having this kind of mumu as an elder brother. So kuna baadhi ya watu wanapingana naye kabisa. Anasema anaitwa Mr Bojo anasema what message are you passing bro? Anaitwa nani wanasema kwamba make them organize boxing match between this guy and VDM. Kwamba organize boxing match. Anaitwa Autos anasema kwamba why are you saying this in public? Have you seen how our Nigerian guys spend money? Anaitwa nani anasema kwamba I don't even understand this comparison. Is it really necessary? A full grown man with a beard, why didn't you compare yourself with this man? Kwamba kwa nini ujilinganishe wewe mwenyewe na hawa watu, umlinganishe na watu wengine, ukwasi wake na watu wengine. Jamani, hebu naomba nikuwekee hapa video inayomwonyesha Diamond Platnumz akigawa fedha huko nchini Nigeria, then nitarudi.